2 hadi 13 mwaka 2024 barani Asia na Oceania. Na baada ya kuhitimisha, alizungumzia kwa ufupi kuhusu hija yake ya kitume barani Asia na Oceania, mchakato wa uinjilishaji, upendo wake kwa watu wa Mungu wa Timor ya Mashariki, umuhimu wa kumwilisha mafundisho jamii ya kanisa katika uhalisia wa maisha na vipaumbele vya watu, bila kusahau sadaka na majitoleo ya wamisionari katika kutangaza na kushuhudia furaha ya Injili. Mama Kanisa anapenda kuimarisha mafungamano na China kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Baba Mtakatifu Francisco alifanya hija 45 ya kitume barani Asia na Oceania kwa kutembelea Indonesia, Papua New Guinea, Timor ya Mashariki na hatimaye Singapore. Katika hija hii, Baba Mtakatifu Francisco amekuwa ni shuhuda majadiliano ya kidini na kiekumene kama njia mahususi katika ujenzi wa mshikamano na udugu wa binadamu, haki, amani na maridhiano kati ya watu wa mataifa. Kimsingi, amekuwa ni ujaji wa matumaini, faraja na ujirani mwema, na kwamba hija hii imeacha chapa ya kudumu katika akili na nyoyo za watu. Na sasa Baba Mtakatifu ametia nia ya kutembelea Ubelgiji na Luxemburg kuanzia tarehe 26 hadi 29 Septemba mwaka 2024. Hii itakuwa hija ya 46, lengo ikiwa kwenda kuzungumzia kuhusu umuhimu wa kujenga na kudumisha amani, utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, pamoja na kuonesha ukarimu kwa wakimbizi na wahamiaji wanaotafuta hifadhi, usalama na maisha bora zaidi, pamoja na hija ya matumaini kwa vijana wa kizazi kipya, sanjari na mchango wa kanisa katika sekta ya elimu na ushuhuda wa imani katika matendo. Katika hija ya 45 akiwa njiani kurejea mjini Vatican Ijumaa ya tarehe 13 Septemba mwaka 2024, Baba Mtakatifu Francisco alipata nafasi ya kufanya majumuisho na waandishi wa habari waliokuwa kwenye msafara wake. Kwanza aliwashukuru waandishi wa habari kwa kumsindikiza katika hija hii ya kitume. Ni hija ndefu kuliko zote alizowahi kufanya akiwa kama halifa wa Mtakatifu Petro, na kufanikiwa kujibu takriban maswali 17 ya waandishi wa habari. Kwa ufupi, amezungumzia kuhusu hija yake ya kitume barani Asia na Oceania, lakini kwa kujikita zaidi na nchi ya Singapore na mchakato wa uinjilishaji, upendo wake kwa watu wa Mungu wa Timor Mashariki, umuhimu wa kumwilisha mafundisho jamii ya kanisa katika uhalisia wa maisha na vipaumbele vya watu, bila kusahau sadaka na majitoleo ya wamisionari katika kutangaza na kushuhudia furaha ya Injili. Mama Kanisa anapenda kujenga na kuimarisha mahusiano na mafungamano na China kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu. Kanisa litaendelea kusimama kidete kulinda, kutetea na kudumisha heshima na haki msingi za wakimbizi na wahamiaji dhidi ya utamaduni wa kifo. Watu wa Mungu nchini Marekani wafanye uchaguzi kwa kufuata dhamira zao nyofu. Vita ukanda wa Gaza ni hatari kwa mshikamano na mafungamano huko Mashariki ya Kati. Adhabu ya kifo imepitwa na wakati, na kwamba kashfa ya nyanyaso za kijinsia inapaswa kukemewa na kulaaniwa kwa nguvu zote. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa na ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, Uncle Tom Mpanji ndiye mpashanaji wako. Niendelee kukukumbusha umuhimu wa kusubscribe na kubofya ama kubonyeza kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike na kushare taarifa.
Hii katika mitandao mingine ya kijamii, pamoja na kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii unayoipitia muda huu. Na ninakuletea habari hii njema ya hija ya 46 ya kitume ya Baba Mtakatifu Francisco. Baba Mtakatifu Francisco amekubali mialiko ya viongozi wa serikali na kanisa na hivyo ametia nia ya kutembelea Ubelgiji na Luxemburg kuanzia tarehe 26 hadi 29 Septemba mwaka 2024 ili kuzungumzia kuhusu umuhimu wa kujenga na kudumisha amani, utunzaji wa bora wa mazingira, nyumba yote, pamoja na kuonesha ukarimu kwa wakimbizi na wahamiaji wanaotafuta hifadhi, usalama na maisha bora zaidi, pamoja na hija ya matumaini kwa vijana wa kizazi kipya sanjari na mchango wa kanisa katika sekta ya elimu. Baba Mtakatifu Francisco anasema nyanyaso za kijinsia dhidi ya watoto wadogo ndani ya kanisa ni kashfa ambayo imechafua maisha na utume wa kanisa kiasi kwamba haiwezi kamwe kufichwa, kuikataa wala kuibeza, kwani ni ukweli usioweza kufumbiwa macho. Ukweli huu unapaswa kupokelewa na hatimaye kumwilishwa katika mchakato wa toba na uongofu wa ndani, wema na utakatifu wa maisha, kwa kuganga na kutibu madonda ya kashfa ya nyanyaso za kijinsia, tayari kuambata upendo na huruma ya Mungu ili kuanza upya kwa kuchuchumilia kanuni, maadili, utu wema na utakatifu wa maisha. Lengo kuu ni kuzuia kashfa ya nyanyaso za kijinsia isijitokeze tena ndani ya kanisa. Ubelgiji ni kati ya nchi ambazo zimeathirika sana na kashfa ya nyanyaso za kijinsia dhidi ya watoto wadogo kiasi cha kupelekea Askofu Roger Vangheluwe wa jimbo Katoliki la Bruges kuvuliwa wadhifa wake na sasa ni mwamini mlei. Hija ya kitume 46 ya Baba Mtakatifu Francisco kimataifa nchini Ubelgiji inanokeshwa na kauli mbiu En Route avec Esperance. Huu ni wito na mwaliko wa kutembea pamoja kwenye barabara ambayo ni historia ya nchi ya Ubelgiji. Lakini hii ni safari inayofumbata Injili, njia ya Kristo Yesu, tumaini letu. Kauli mbiu inayonogeshwa ama inayonokesha hija hii ya kitume nchini Luxemburg ni Pour Servir. Inachota maana ama amana na utajiri wake kwenye maandiko matakatifu yanayomwelezea Yesu Kristo kwamba hakuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa nafasi ama kutoa nafsi yake iwe ni fidia ya wengi. Hivi ndivyo inavyotakiwa kwa mama kanisa kwa kufuata mfano wa mwalimu wake anaitwa na kutumwa kuwahudumia walimwengu. Hija ya kitume 46 ya Baba Mtakatifu Francisco inafuatia hija kama hii iliyofanywa na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili nchini Ubelgiji na Luxemburg kunako mwaka 1985 na kunako mwaka 1995 alipomtangaza mtumishi wa Mungu Damian de Veuster maarufu kama Damian di Molokai, misionari aliyesadaka maisha yake kwa ajili ya huduma kwa wakoma kiasi hata cha kupoteza maisha kwa wagonjwa wa ukoma huko Awahii. Baba Mtakatifu Francisco naye atamtangaza mtumishi wa Mungu Anna de Jesus kuwa ni mwenye heri. Wakristo katika nchi hizi mbili wanakabiliwa na changamoto ya kumtangaza na kumshuhudia Kristo Yesu kwa njia ya uhalisia wa maisha yao, hasa barani Ulaya ambako idadi ya waamini wa kanisa Katoliki inaendelea kuporomoka kila kukicha. Kumbe hija hii pamoja na mambo mengine inapania kuwatia shime watu wa Mungu barani.
Na kushuhudia tunu msingi za kiinjili kama sehemu ya ushuhuda wao kwa Kristo Yesu na kanisa lake. Baba Mtakatifu anapenda kukazia kwa namna pekee watu wa Mungu barani Ulaya kuwekeza katika ukarimu na mshikamano wa udugu wa kibinadamu, haki, amani, ili kuondoa hofu ya kuzuka kwa vita barani Ulaya. Baba Mtakatifu pamoja na mambo mengine atakazia umuhimu wa elimu Katoliki katika kuchangia ustawi, maendeleo na mafao ya wengi sanjari na utunzaji wa mazingira, nyumba ya wote. Kuna uwezekano wa Baba Mtakatifu Francisco kukutana na kuzungumza na waathirika wa kashfa ya nyanyaso za ngono kwa watoto wadogo. Viongozi wakuu kutoka Vatican wanaoshiriki hija hii ya kitume ni pamoja na Kardinali Robert Francis Prevost OSR, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa kwa ajili ya Wakleri, pamoja na Kardinali Marcelo Semeraro, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la kuwatangaza waamini kuwa wenye heri na watakatifu. Naam, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kifupi U Media, nikukumbushe umuhimu wa kusubscribe, kushare na kulike, vile vile na kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii unayoipitia. Mimi sina ziada, naitwa Uncle Tom Mpanji. Tuendelee kumwombea Baba Mtakatifu ziara ama hija njema ya 46 nchini Ubelgiji pamoja na Luxemburg ili iweze kuleta neema na baraka tele kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Aende salama na kurejea salama nyumbani kwake mjini Vatikani. Hija hiyo inaanza tarehe 26 hadi tarehe 29 mwezi huu wa 9 mwaka 2024. Ninaendelea kukushukuru sana kwa kusubscribe na kubofya ama kubonyeza kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ama magrupu mengine ya kijamii. Komenti yako ni muhimu sana kufuatia taarifa hii ambayo unaipitia muda huu kuhusiana na hija ya kitume ya 46 ya Baba Mtakatifu Francisco huko Ubelgiji, ya kutembelea barani Asia na Oceania kwa kutembelea nchi za Indonesia, Papua New Guinea, Timori Mashariki na hatimaye Singapore. Hija hiyo ilikuwa ni kutoka tarehe 2 hadi tarehe 13 Septemba, na inaelezwa kwamba ilikuwa ni hija ndefu ama ziara ndefu tangu akalie kiti cha halifa wa Mtakatifu ama Mtume Petro. Baba Mtakatifu Francisco tayari amekwisha anza ziara hiyo leo Septemba 26, na ziara hiyo ama hija hiyo ya kitume ya 46 itachukua takribani siku 4 hivi, leo tarehe 26, tarehe 27, 28 na 29. Na kikubwa katika hija hiyo ya kitume, pamoja na mambo mengine, Baba Mtakatifu Francisco ataangazia masuala ya nyanyaso za kijinsia dhidi ya watoto wadogo ndani ya kanisa, ambayo ni kashfa imechafua maisha na utume wa kanisa kiasi kwamba haiwezi kamwe kufichwa, kuikataa wala kuibeza, kwani ni ukweli usioweza kufumbiwa macho.
Ukweli huu unapaswa kupokelewa na hatimaye kumwilishwa katika mchakato wa toba na uongofu wa ndani, wema na utakatifu wa maisha, kwa kuganga na kutibu madonda ya kashfa ya nyanyaso za kijinsia, tayari kuambata upendo na huruma ya Mungu, ili kuanza upya kwa kuchuchumilia kanuni, maadili, utu wema na utakatifu wa maisha. Lengo kuu ni kuzuia kashfa ya nyanyaso za kijinsia isijitokeze tena ndani ya kanisa. Ubelgiji ni kati ya nchi ambazo zimeathirika sana na kashfa ya nyanyaso za kijinsia dhidi ya watoto wadogo kiasi cha kupelekea Askofu Roger Vangheluwe wa Jimbo Katoliki la Bruges kuvuliwa wadhifa wake na sasa ni mwamini mlei. Vilevile katika hija hii ya kitume ambayo Baba Mtakatifu ameianza, Baba Mtakatifu atatarajia kumtangaza mtumishi wa Mungu Anna de Jesus kuwa mwenye heri. Itakumbukwa kwamba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili nchini Ubelgiji na Luxemburg kunako mwaka 1985 na kunako mwaka 1995 alimtangaza mtumishi wa Mungu Damian de Veuster maarufu kama Damian de Molokai, misionari aliyesadaka maisha yake kwa ajili ya huduma kwa wakoma kiasi hata cha kupoteza maisha kwa ugonjwa wa ukoma huko Hawaii. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kifupi U Media, nikukumbushe umuhimu wa kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike ni vema na haki, pamoja na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii. Maua yako mengi sana kwa kudondosha komenti yako kuhusiana na hija hii ya kitume ya Baba Mtakatifu Francisco, hija ya 46 nchini Ubelgiji na Luxemburg. Labda tuangazie nchi hizi mbili, Ubelgiji na Luxemburg, na tuanzie kwa Ubelgiji.
Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kifupi U Media, kumbuka uko nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Shukrani sana kwa kusubscribe, kushare na kulike taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii. Vile vile saluti sana kwa kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii. Usikose mwendelezo wa hija ya 46 ya Baba Mtakatifu Francisco nchini Ubelgiji na Luxemburg, ambapo tutakwenda kuangazia zaidi nchi hizi mbili za Ubelgiji na Luxemburg, kwamba ni nchi za namna gani zilizopo barani Ulaya, na utafahamu mengi kuhusiana na nchi ya Luxemburg ambayo ni kanchi kadogo sana, lakini kana utajiri mkubwa, kipato kikubwa. Kwa namna gani? Basi endelea kufuatilia taarifa hii, utaweza kujua mengi zaidi na zaidi. Asante na kwaheri.